Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, siku ya pili tukiwa Avic Town na mazoezi yanaendelea. Pumzi pipa inapikwa hapa. Meneja Walter Harrison anatujuza kinachojiri. Walter Harrison, siku ya pili tukiwa hapa Avic Town, tueleze nini kimejiri tangu wachezaji walipoamka leo mpaka jioni hii tunafunga session.
Kama ambavyo mnajua tuko kwenye kipindi cha pre-season, kwa hiyo load inakuwa kubwa kwa kiasi chake kwa ajili ya kuweza kuandaa engine za wachezaji kulingana na jinsi ambavyo tunaenda ku approach msimu. So siku ya leo tumekuwa na session mbili, ya asubuhi ambayo ilikuwa ni fitness test, lakini ya jioni hii imekuwa ni session ya mazoezi ya kawaida na kila kitu kimeenda vizuri. Tuna penda kuwapongeza wachezaji kwa sababu kipindi kama hichi ni kipindi ambacho wao wanaumia kwa kiasi kikubwa sana, na unaona jinsi gani ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye msimu. Ni sehemu ya mchakato ambao lazima upitie ili kuweza kujijenga vizuri na kuwa fit kwa ajili ya kuanza msimu. So tunawapongeza kwa jinsi ambavyo wameonyesha uvumilivu kwa mazoezi yale ambayo yanaendelea pre-season, na tunaamini kabisa kwa hichi ambacho kinaendelea tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuandaa na kwenda kushindana.
Walter, umekuwa karibu na benchi la ufundi, especially mwalimu Romain Folz. Natamani kwa faida ya watu ambao hawapo hapa Avic Town wamfahamu kidogo Romain Folz ni kocha wa aina gani, ni mtu wa aina gani hasa anapokuwa kazini, lakini hata anapokuwa nje ya kazi yake, namna ambavyo yupo.
Nadhani kwa wafuatiliaji wa football duniani, football inabadilika, ina evolve na kwa kiasi kikubwa sana. Makocha ambao ni vijana ndio wanaoliteka soko kwa sasa hivi. That's why na sisi kama Young Africans hatujawa mbali na sehemu ambapo ulimwengu upo. So Romain ni aina ya kocha ambaye amekuwa yeye kuanzia asubuhi, mchana na jioni, ni football, ni kazi yake. So kama sio uwanjani atakuwa kwenye laptops, atakuwa kwenye vikao, kwenye semina mbalimbali akiwa anaongeza ujuzi wa kile ambacho anakifanya. So ni kocha ambaye ni very modern na
Hiyo modern tuweke Kiswahili, ni kocha wa kisasa.
yes, ni kocha wa kisasa ambaye naamini ni ndoto ya kila club kuwa na kocha wa aina hii, na tunazidi kufurahia uwepo wake mpaka sasa hivi kwa jinsi ambavyo anawaandaa vijana kwa kushirikiana na technical bench yake. So we are very proud kuwa naye na tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumeshakiona kwa sasa hivi tunaenda kuwa na mmoja ya msimu bora sana wa 2025-26.
Walter, ulikuwepo pre-season ya msimu uliopita na tulikuwepo wote hapa, na leo tupo kwenye pre-season tukijiandaa na msimu unaofuata. Tofauti nini? Msimu uliopita pre-season ilifanyika tukachukua ubingwa. Unachokiona sasa hivi vipi? Nieleze tofauti ya iliyopita na iliyopo sasa.
Bado hatujaimaliza hii, kwa hiyo siwezi nikakupa tofauti. Tofauti inaweza ikaja pindi ambapo tutamaliza msimu na kuona nini ambacho tutakipata, alafu tunaweza kufanya comparison. Lakini as of now ambacho tumeshakiona mpaka sasa hivi ni vitu ambavyo vinatufikirisha na vinatupa picha ya nini ambacho tunaenda kukitegemea pindi ambapo tutamaliza msimu, na hakuna zaidi ya mafanikio. So muda utakuwa wakati mzuri sana wa kuweza kutupa majibu ya nini ambacho tunaweza tukakipata kulingana na jinsi ambavyo tunaweza tukafananisha misimu ambayo tumekuwa na pre-season hapa. Lakini to be honest, kwa kitu ambacho tumeshakiona mpaka sasa hivi, wananchi wajiandae vizuri kabisa kuweza kutupa support, na mwisho wa siku tutaenda kusherehekea sherehe za ubingwa pamoja inshallah.
Inshallah. Shukran sana meneja Walter Harrison akitamatisha hivyo kwamba tutakuja kufurahi tena pamoja pale ambapo msimu utamalizika. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV, video zinazofuata kutokea hapa zifuatilie, kwa sababu hapa Yanga TV ndiko ambapo unapata habari kamili zinazohusu klabu yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.